Kwani wewe una wish kuwa na mwanamke kwa sababu ya muonekano? Utakufa. Hii akili, muombe Mungu akupe mwanamke mwenye akili.
Mwanamke mwenyewe.
Wanawake wazuri tuko wengi, ni wengi. Yaani ukitoka ukienda sehemu unakutana na wanawake ni wazuri. Mimi mpaka kuna muda wanaume nawaonea huruma sana. Haki ya Mungu.
Unaonea huruma.
Yaani nawaonea huruma kwa sababu labda nimeenda somewhere kuchill na marafiki zangu. Wanawake wanavaa, wanawake wanapendeza, wanawake wana muonekano mzuri. Nakaa like sasa wanaume wanawezaje kuchagua kweli? Ndio tunarudi pale pale. Ndio maana unaweza kukuta mwanamke mzuri hajaolewa, mwanamke mzuri hajadumu kwenye mahusiano. Wanaume pia wenyewe wameona kwamba wanawake wazuri tunawataka, lakini hebu niangalie na vigezo vingine: amani, akili, anaweza kupambana, anaweza kufanya hiki, anakuwa na yule mwanamke. Lakini tukisema mwanaume angekuwa na wao kwa sababu ya uzuri, pisi zote zingeshakuwa zimewekwa ndani, yani tumeshaolewa siku ndo umeona sasa?
Wanasema wazuri wa kutumia tu. One night stand.
Umeona sasa? Kwa hiyo sasa kama wewe unajijua ni mrembo, ni mzuri, wanakutafuta wanaume wengi, kuwa na kitu extra. Otherwise utakuwa unatumika for leisure. Ami Dolly niende naye Zanzibar, nitaenda naye Dubai, nitaenda naye hapa, nitaenda naye hapa. Muonekano wa mara ya kwanza, akisha kuona una akili ya ziada, ataanza kuona maskini, kumbe Dolly ni mke, kumbe Dolly naweza kuwa naye, anaanza kukupa ile respect. Kama na hicho kitu hauna, my friend, utasema umerogwa, utasema wewe una nuksi, kumbe wewe tu akili zako ni hazina akili. Mwanaume atakuwepo pale na wewe, ataenjoy na wewe hata miezi 5, moyo wake ukisha heal, atakuacha. Ataenda kutafuta mwanamke ambaye yuko simple, ana akili, anaweza kutunza familia, anaweza kumpa amani na anakuwa naye. Umeona?